Na kwamba timu bora leo hii imepoteza.
Of course hiyo haina ubishi kwamba Simba ni kweli kapoteza, lakini sio kwamba Simba ni mbovu. Simba kapoteza mbele ya Yanga ambayo ni bora, lakini na yeye mwenyewe alikuwa bora, ndio maana kafungwa goli moja. Angekuwa si bora angefungwa magoli mengi. Mimi sitaki kukumbusha mechi za zamani, lakini mnakumbuka matokeo ya zamani yalikuwaje. Kwa hiyo Simba ya leo kwa mimi, kwa mtazamo wa kiuchezaji ilikuwa tofauti na ilikuwa bora ukilinganisha na Simba iliyopita. Lakini vyote kwa vyote, kama nilivyosema, niwapongeze wote Yanga na Simba, wametupa dabi nzuri. Yaani leo tumefurahi. Tumekuja hapa kimepigwa mpaka dakika za mwisho ndio tumeona goli. Maana ni kwamba watu wote walikuwa wamejuana, wamezibiana, wamethibitiana na tumeona boli linatembea.
Ni kama dabi na kupoteza mvuto hivi, Simba kufungwa mara nne au vipi unaonaje?
Haiwezi kupoteza mvuto. Nani kakwambia itapoteza mvuto? Kwa sababu Simba kafungwa mara nne. Awe Simba au Yanga, hata afungwe mara 10. Kilichopandwa ndani ya mioyo ya Watanzania ambao ni Yanga na Watanzania ambao ni Simba, hauwezi ukakifuta kwa matokeo ya mechi. Kama mtu ni Simba ni Simba, kama mtu ni Yanga ni Yanga, ifungwe isifungwe, ni hivyo tu. Na mimi nilishawahi kusema mbele yenu waandishi wa habari, kwenye soka sisi dabi yetu ya Kariakoo ya Yanga na Simba ni bidhaa ya utalii. Leo hii humu ndani kulikuwa na watu ambao mimi nilikuwa na taarifa nao, wametoka nchi karibu 9, wamekuja kuangalia mpira. Tulikuwa na wageni kutoka Burundi, kutoka Marekani, kutoka London walikuwepo hapa, kutoka Saudia walikuwepo hapa, wamekuja kuangalia dabi. Yaani wanarekebisha ratiba zao za kuja Tanzania kwa kufuata dabi iko lini. Hasa hiki ni kitu kizuri sana, na mimi nataka niwapongeze sana Simba na Yanga kwa ambavyo wanaendelea kutengeneza ubora huo unaowavutia watu wengi wa ndani na nje ya nchi kuja kuangalia timu hizi zikicheza. Lakini zaidi kwa sisi Tanzania ni muhimu kwa sababu hizi timu zinawakilisha nchi. Kwa hiyo zinapokuwa zinafanya vizuri, kwa kwenye ubora mzuri, maana yake uhakika mzuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Mchezaji bora leo hii ingekuwa ni kwa mchezaji gani?
Sasa mimi siwezi kupingana na aliyetangazwa. Ni Max Nzengeli ndio aliyetangazwa mchezaji bora na nadhani ndio aliyefunga goli, si ndio hivyo? Kwa hiyo heshima kuu kwake. Nilikuwa naye kwenye chumba cha anasali, anamshukuru Mungu. Unajua mtu wa sala sana. Lakini tunafurahi kuwa na mchezaji kama yule kwenye ligi yetu. Najua si Mtanzania lakini anatoa changamoto. Mnaona kina Nzengeli wapo wanacheza, kina Aziz Ki, lakini mnaona vijana wetu sasa wanakuja. Si mnaona kina Mzize wanavyokichafua humo ndani. Tunaona ubora. Kwa hiyo wachezaji wanaotoka nje wanakuja, ndio wanakuja wako kazini, lakini pia na wachezaji wetu wanapata changamoto na wanakuwa bora.
Tutarajie mialiko ya kwa ajili ya kupata chakula cha jioni kwa kutoka kwa mama.
Tulikuwa tujapanga, lakini si mama hawezi kuwanyima wachezaji chakula, lakini unajua hii ni mechi ya ligi, hawezi kutoa chakula kwa Yanga na Simba peke yake. Akiamua kutoa atatoa kwa timu zote, lakini kwa timu ya taifa anaweza kutoa wakati wowote. Hamna shida. Mama hawezi kushindwa kuwapa chakula wachezaji.
Kiongozi mwenye dhamana na michezo, tumeshuhudia dabi ya hivi sasa imekuwa mashabiki wa soka wanakaa kwa amani na utulivu, wanachanganyika pasi na tabu wala ajizi.
Ndio.
Lakini kuna taarifa ambayo tumeipokea, baadhi ya mashabiki wa soka wamefanyiana vurugu wao kama wao.
Ndio.
Tumia nafasi yako ya uongozi kuweza kuwaasa mashabiki wa soka juu ya upendo na amani pale ambapo wanapokuwa uwanjani.
Sijapata taarifa za kutokea kwa vurugu ama uvunjaji wa mali ndani ya uwanja, kwa sababu ndio kwanza watu wametoka uwanjani, wakitoka labda tutapata taarifa. Lakini kama kuna watu wamefanya fujo wanakosea. Mpira sio mchezo wa fujo. Mpira ni mchezo wa heshima. Mpira ni biashara, ni ajira. Sasa tukianza kuleta uhuni kwenye mpira tutaharibu ubora wetu. Na leo hii kama watu wanatoka nchi za mbali wanakuja kuangalia dabi yetu na mpira wetu Tanzania, halafu sisi tukaanza kuleta fujo kwenye mechi, tutakuwa tunaharibu ubora wa michezo yetu. Na kama kuna watu wamefanya hivyo, nataka niwaambie huu uwanja una kamera zaidi ya 100. Hakuna ambaye atapona. Tutamjua mtu mmoja mmoja.